Utakuwa na kagari, kwa ukitembelea labda kagari na mambo yako yameangaliwa, una nyumba nzuri na nini. Ehe.
Basi imempasa askofu
Imempasa askofu awe
awe mtu asiyelaumika,
tena askofu sifa zake ni mtu asiyelaumika. Ehe.
mume
Tena awe ni mwanaume mume.
wa mke mmoja.
Lazima askofu ama huyo father awe na mke mmoja. Angalia Biblia ndio imeandikwa hivyo, lakini yeye akaamua kuipinga Biblia. We Mike, umeona na macho yako.
Nimeona macho yangu.
So huyo father hapo kwa Catholic anafaa awe nabii. Weka Mike hivi nikusikia, awe nabii. Alafu cha ajabu mmechukua wasichana mkasema ni masista ambaye hawaolewi, si ni kweli? Sasa wewe ukichukua msichana yako na mimi nichukue kijana yangu, tuwaweke katika hii boma, wawe wanaishi hapo. Kijana yangu hajaoa na msichana yako hajaolewa, na wanakaa kwa hii boma na wanakula chakula vizuri, mwisho watafanyaje?
Siwataka.
Wanakaa tu msichana yako na kijana yangu wanakaa tu kwa nyumba moja tu hapo, wanafurahi tu na wanakula ugali vizuri, wanashiba. Naona unacheka. Mwisho itatokea zinaa, na ni makosa. Wanawake wanafaa kuolewa wasichana, wanaume wanafaa kuoa. Father anafaa awe na mke, ndio awe anakuongoza. Baba vizuri eh? Ndio ukaona mimi nikaangalia angalia, na kuna jamaa mwingine yuko kule Rome, anaitwa nani? Pope kwa Kizungu. Kwa Kiswahili anaitwaje? Kwa Kiswahili anaitwaje ule Pope? Ah, kwani hujui? Si mnamuita Baba Mtakatifu? Hakuna binadamu mtakatifu. Hiyo kwanza ni makosa. Hiyo kusema ati ule mzungu ni mtakatifu, tena Baba Mtakatifu, hiyo ni makosa makubwa sana. 23:9 Yesu anasemaje?
Mathayo 23:9 inasema hivi.
Mathayo 9. Sikiza habari.
23:9 inasema
Sasa nikusalimie. Njoo tusalimiane.
kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Elijah.
Elija.
Ndio.
Dini gani Elija?
Mimi sasa sina dini kwa kweli.
Una dini?
Nina dini ya Kiislamu ndio naipenda sasa hivi.
Ah, hebu karibia hapa. Yaani wewe huna dini lakini unaipenda dini ya Kiislamu.
Islamu kwa sababu inanipeleka kwa imani na njia mzuri.
Ah, hebu pumzika pale dakika mbili. Hapo hivyo, hebu mpe nafasi.
Hebu tulia hapa.
Tulia hapo dakika mbili.
Hapo.
Ah, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Inaonekana wanaanza kujua ukweli mahali ulio.
Kujua ukweli.
Hebu msomee 23:9 kitabu cha Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo.
Yesu anasemaje? Mtu anaita mtu ati duniani Baba Mtakatifu. Sikiza habari.
Inasema wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Sikiza, baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Usiite mtu baba mtakatifu hapa duniani, hiyo ni makosa. The microphone.
Anayo
Yaani makosa ya ngapi?
Kosa pia.
Naona sasa hiyo ni makosa. Pale Katoliki mimi unajua nilikuwa pale. Kuna sanamu ya Mariamu na kuna sanamu ya Yesu. Kweli uongo? Iko eh? Kuna moja ya Mariamu tulikuwa tunaenda tunapiga magoti pale kwa sanamu ya Mariamu. Hivi unapiga njia ya msalaba, unasema Maria mtakatifu, mama wa Mungu, niombee, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Ni ukweli uongo? Yaani wewe unakaa kwa sanamu, hiyo sanamu haisikii, unaiambia ikuombee, wakati ni sanamu imechongwa na mikono ya binadamu. Na sanamu haisikii, na unaiambia ikuombee. Sikiza Mungu anasemaje? 20 baba moja kitabu cha
Ile kitabu cha Kutoka 21 inasema, angalia hapo.
Sikiza habari. Mungu anakataza mambo ya masanamu. Unajua mimi mzee wangu, mimi najua wewe you are just innocent inheritor. Wewe hauna makosa. Wale viongozi ndio Ufanye hivyo. 21 Kutoka, sikiza habari.
Inasema Mungu akanena maneno yote akasema, maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mungu niliye, asante, asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Rudie hapo aone vizuri na macho yake.
usijifanyie sanamu ya kuchonga anayo.
Patie microphone. Mungu amekataza watu kujifanyia sanamu ya kuchonga. Na ndio ukiingia hapa kwa msikiti huwezi pata sanamu ati ya Muhammad. Hauwezi pata sanamu ya yeyote hapa msikitini, kwa sababu Mungu amekataza sanamu. Sanamu yoyote usichonge. Malizia, kwa nini Mungu anakataa sanamu?
Wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni,
Wala ukachukua mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni ukafanya sanamu.
wala kilichoko chini duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia, usivisujudie
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa
wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
mimi Bwana Mungu wako.
ni Mungu mwenye wivu.
Mpatie microphone.
Anayo.
Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki ufanye sanamu. Lakini kule Katoliki kuna nini?
Ni sanamu.
Ni uongo ama ni kweli? Unajua mimi naijua ziko sanamu, na Mungu amekataza sanamu. Katika nyumba ya ibada usiingie nyumba ambayo iko na sanamu. Ni makosa makubwa sana kuabudu Mungu katika nyumba ambayo iko na sanamu. Mungu amekataza. Naona hiyo ni kosa ya ngapi?
Haina.
Kuna kakitu kule kanaitwa divai. Unakajua vizuri kweli? Kaka maiki hivi nikusikie.
Unajua
Divai ni nini?
ni divai tu.
Divai ni divai tu. Ni chanzo yake ni nini haswa? Ni juice ama ni damu ama ni pombe ama ni nini hii divai?
Wajua mahali inatengenezewa siwezi kufahamu ni wapi, lakini huwa inaitwa divai.
So wewe haujui kama divai ni pombe ama nini, hujui.
Pia
Wacha nikusaidie divai nini. 9:20 Mwanzo. Onyesha hapo ajue divai ni nini.
Mambo ni ya Mwanzo 9:20 ndio hiyo.
9:20. Mzee wetu ni just innocent.
Hajui. Ndio hiyo baba.
Innocent.
Haya, angalia huku.
9:20 Mwanzo.
Haya, 20 ndio hiyo.
Walai watu wanapoteza watu kama watu wazuri hivi.
Ndio hii 20.
9:20 Mwanzo.
9:20 nasema.
Sikia divai ni nini?
Ndivyo ndio hii.
Nuhu.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu alikuwa ni mkulima.
akapanda mzabibu,
Sikiza, Nuhu akapanda mizabibu. Divai inatokana na mizabibu.
akanywa divai,
Sikiza, Nuhu akanywa divai.
akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Patie microphone. Patie kumbe mtu akinywa divai anafanyika nini?
analewa
Analewa. Na kitu kinacholewesha kinaitwaje?
divai, pombe,
Pombe. Ndio inalewesha. Mungu alipoona hii divai ni pombe, Mungu alifanyaje? 10:8 Walawi. Sikiza Mungu anasemaje?
Mambo ya Walawi 18.
10:8 Walawi inasemaje?
Naye baba, mambo ya Walawi 18 inasema kisha Bwana akanena na Haruni
Safiri. Sikiza, Mungu akanena na Haruni akamwambiaje?
na kumwambia,
Na kumwambia,
usinywe divai
sikiza, Mungu anamwambia usinywe divai. So Mungu anakataza watu wasinywe divai kwa sababu divai ni pombe.
wala kileo chochote
Wala wala kileo chochote wewe wala wanao.
na wanao.
Patie microphone. So Mungu amekataza watu kunywa nini?
divai.
Divai. Lakini nyinyi mnakunywa divai kanisa. Sasa ukinywa pombe kanisani, baa watakunywa nini?
Utakunywa nini? Unaharibia starehe watu.
Kama unachukua pombe unapeleka kwa nyumba ya Mungu kanisani huko, kwa sababu ni itikadi yenu ni nyumba ya Mungu, alafu unapeleka pombe huko, baa nao watu watakunywa nini?
Utakunywa nini?
Maana hiyo ni makosa, kunywa pombe katika mahali ya kufanyia ibada ni makosa sana. Ya tatu sasa, wewe unamjua Muhammad?
Namsikiaga.
Unamsikianga tu, unamsikia kama nani?
Kama mtume
Mtume. Mtume wa nani hivi?
wa Waislamu
Wa Waislamu. Asikiza Muhammad kama ni mtume wa Waislamu ama ni mtume wa nani? 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema.
Muhammad ni mtume wa nani?
Angalia, hii ndio 48:29 ndio hii.
Yeye anasema namsikianga ni mtume wa Waislamu. Hebu sikia kama ni mtume wa Waislamu au ni mtume wa nani?
Muhammad
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu anayo.
Patie microphone. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
au Mwenyezi Mungu.
Alitumwa na Mungu. Sasa alitumwa kwa watu gani? 21:107 Qur'ani. Muonyeshe.
Aya 21:107 Qur'ani inasema.
Funza. Sikiza habari
Leo utajua vizuri tu. Na uache kunywa divai kanisani. Hii 107 inasema 21:107.
107.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Piga fanusi yake.
Ufafanuzi inasema hivi: mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe wewe msemi nabii wako ni Nabii Muhammad, kwa sababu Muhammad ndiye ametumwa kwa watu weusi na watu weupe, ametumwa kwa watu wote. So mahali ambapo umekaa hauna nabii mwingine isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wako. Unamjua Yesu? Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu tu,
Hebu weka hivi. Yesu ati ni nani?
mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Asante. Yesu alizaliwa na nani? Nani alibeba? Nani alienda kuzaa Yesu?
Maria.
Mariamu ni Mungu?
Hapo ndio kazi iko hapo.
Ndio nataka unijibu. Tunahojiana ndio tujue Mariamu ni Mungu?
Fahamu ndio Mungu.
Mariamu sio Mungu. Na inakuwaje tena unasema Yesu ni mwana wa Mungu wakati aliyebeba mimba ni Mariamu, alienda kuzaa ni Mariamu, aliyenyonyesha ni Mariamu? Hassan ungesimama watoto wanapita sana hapo. Naona wataharibu kabisa nini yote.
Sasa hiyo ilifanyika kwa miujiza, kwa miujiza ya Mungu,
Kwa miujiza ya Mungu. Asante sana. Kumbe kwa uwezo wa Mungu Yesu amezaliwa na Mariamu, sawa? Na wewe kwa uwezo wa Mungu ndio ulizaa huyu mtoto ama ulizaa kwa ujuzi wako?
Kwa Mwenyezi Mungu,
Huyu mtoto wako ulizaa kwa ujuzi wako ama kwa uwezo wa Mungu?
kwa uwezo
Na Yesu kuzaliwa ni kwa uwezo wa nani?
wa Mungu,
So huyu mtoto kuzaliwa na Yesu wote ni kwa uwezo wa nani?
uwezo wa Mungu
Ni kwa uwezo wa Mungu. Mungu hazai, kila kitu kinapatikana kwa uwezo wa Mungu. Yesu ni mtoto wa huyu 6:3 Mariko.
Mambo ni ya Mariko 6:3.
Unajua hapa ndio watu hawajaielewa vizuri.
Wataelewa.
Ukiuliza mtu anakuambia Yesu ni mtoto wa Mungu, lakini hajiulizi Mungu hazai, Mungu anaumba.
Haya.
Sikiza 6:3, angalia na macho yako.
Mariko Mtakatifu 6 aya ya 3 ndio hii.
3. Huyu.
Si yule seremala mwana wa Mariamu?
Patie microphone. So Biblia inasema Yesu ni mtoto wa nani?
wa Maria.
Sasa nyinyi mlitoa wapi Yesu ni mtoto wa Mungu? Wapi imeandikwa Yesu ni mtoto wa Mungu? Mlitoa wapi? Wakati Biblia nzima inaandika Yesu ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mariamu ndiye amezaa, Mariamu ndiye amenyonyesha, Mariamu ndiye amemfunga nguo za kitoto. Lakini huyu Yesu inaonekana nyinyi hamjamjua vizuri. Qur'ani 3:45, teremka kama charani.
3:45 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam baba.
3:45 utamjua Yesu leo hujui.
Hajaimjua.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu Habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Sikiza, hiyo ni Qur'an. Yaani Mariamu anazaa mtoto bila ya mume. Malizia.
bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake na kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Bali Jina lake
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Sikiza, huyu mtoto ukimzaa ni mtoto wako Mariamu, lakini anayekupa huyo mtoto ni Mungu. Vyenye wewe huyu mtoto ulipewa na Mungu. Labda wewe ulikuwa unatarajia mtoto wa kike ukapewa wa kijana, kwa sababu Mungu anapeana anavyotaka. Na hawa watoto na sisi tunaowazaa tunabaki ni viumbe wa Mungu, sisi sio watoto wa Mungu. Yesu ni kiumbe wa Mungu, Mariamu ni kiumbe wa Mungu, wewe ni kiumbe wa Mungu, lakini kuzaliwa ni tofauti. Adam ametokana na mchanga, ametolewa kwa mchanga akawa binadamu. Mimi na wewe tumetoka kwa baba na mama tukapatikana sisi, lakini Yesu ametoka kwa mama bila baba. Yote ni miujiza ya Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi anavyotaka, lakini Mungu hazai. Mungu hana watoto, kwa sababu Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Qur'ani 112 anza 1 baba.
112:1 inasema ndio hii babu, angalia vizuri.
Mzee wetu mfunze pole pole, kwa sababu ule naye nyimbo ndio ameimbishwa nyingi akaingia mitini.
Pole tu kabisa, nyingi sana walihifadhi nyimbo nyingi sana.
Sasa habari.
Inasema ndio hii Qur'ani. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Sikiza, huyu Mungu hakuzaa. Mungu maanake hana watoto.
wala hakuzaliwa.
Wala Mungu hakuzaliwa. Mpatie microphone.
Anayo.
Unasikia? Mungu hazai wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Maanake Mungu hana watoto.
Hana watoto.
Mungu hana watoto. Mungu hana watoto. Saa hii tuko katika mwezi inaitwaje hii mwezi tuko?
Mwezi wa Desemba,
Disemba. Tarehe 25 watu wanaenda kusherehekea nini?
Krismasi,
Krismasi. Krismasi ni nini?
kuzaliwa kwa Mwokozi
Kuzaliwa kwa Mwokozi. Huyu Mwokozi anaitwa nani?
Yesu.
Yesu. So Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu. Je, kuna andiko hata moja ndani ya Biblia nzima inasema Yesu alizaliwa Krismasi? Maanake mimi nimejaribu kuitafuta nikakosa. Wewe kuna andiko moja tangu ukiwa kijana mdogo mpaka sasa wewe mtu mkubwa usaifundishwa Krismasi ni tarehe 25 na imeandikwa hapa, iko? Umeiona wewe?
Sijawahi kuingia kwa Biblia sana.
Hujaingia kwa Biblia sana ukaona. Wacha nikuingize leo uione. 1:26 Luka.
1:26 mambo ni ya Luka.
Kisa habari. Kuna vitu watu wanasherekea na kumbe haujui kile unachokisherekea.
Uangalie vizuri.
Lazima uwe na udhibitisho. Sikiza nini unasherekea wewe. 1:26 Luka.
1 Luka 26 ndio hii.
Teremka.
Inasema hivi, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Mwezi ni wa sita ndio malaika ametumwa. Zingatia hiyo sita, ndio malaika ametumwa mwezi wa sita. Sikiza habari aliyoleta.
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kwa mwanamwali wa mbali.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Asante.
Naye akafedheka sana, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini? Tazama.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Patie microphone.
Anayo.
Mwezi wa sita ndio malaika amekuja kwa Mariamu akamwambia utachukua nini?
Mtoto.
Mimba. Mimba.
Mimba.
So mimba Mariamu anachukua mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wewe ukiwa na bibi nyumbani akwambie nimeona nimepata mimba mwezi wa sita, utatarajia mtoto mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu hapo.
Mwezi wa tatu hapo. Na nyinyi mnasherehekea kama ni kweli Yesu alizaliwa, maana yake amezaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu.
Lakini nyinyi mnasherehekea Krismasi.
25th ndio mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Yes.
Sio Yesu alizaliwa. Wacha nikufunze nini kina mnachosherekea. 52:31 Yeremia. Angalia muonyeshe na macho yake huyu mzee wetu.
Mambo ni ya Yeremia.
Sitaki apotee, nataka aone na macho yake nini anaenda kusherekea. So ukisherekea ujue unasherekea nini.
Yeremia 52:31.
Sikiza inasema 31, muonyeshe.
Shika na mkono, ndio hii 31. Inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37
Ilikuwa ni mwaka wa 37, ni kama saa hii tuko 2022.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Patie microphone. Mwezi wa 10 na ngapi?
Mwezi wa 12.
Na saa hii tuko mwezi wa ngapi?
12
Sikiza nini kilitokea.
siku ya 25 ya mwezi,
Mpe maiki. Siku ya 25 ya mwezi wa Disemba.
ya mwezi.
Sikiza nini kilitokea, ndio unasherekea.
Evili-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli. Pate microphone.
Anayo
Kumbe Krismasi ni mwizi aliachiliwa kutoka gereza,
Gerezani.
na wewe unasherekea mwizi kuachiliwa kutoka gerezani. Unadanganywa ni Yesu alizaliwa.
Alizaliwa.
Ati yaani unasuka, ndio ukweli ulioko. Hiyo ndio haki kabisa.
Kweli?
Sio mimi nimeandika, Biblia ndio imeandika. Na kama kuna bishop au archbishop anayesema Yesu amezaliwa 25 December, alete ushahidi.
Alete ushahidi.
Ushahidi ambao tuko nao ni mwizi ndio aliachiliwa, na tena imeandikwa kwa Biblia. Mwizi ndio aliachiliwa. Ni sawa hapa Kenya tuna kitu inaitwa Mashujaa Day. 7 Kapenguria waliachiliwa watu. Sisi wa Kenya tunafurahi, lakini ukipata Mganda anasherekea 7 Kapenguria Mashujaa Day, itakuwa kichwa yake sio nzuri, kwa sababu imuhusu, inatuhusu sisi wa Kenya. Tunakumbuka akina Kenyatta na Bernard Kagia na nani waliachiliwa kutoka Kapenguria. Hiyo ni sherehe yetu. So hawa Wayahudi nao kuna mwizi wao aliachiliwa. Wakati aliachiliwa wakasherekea, lakini wewe Mwafrika ukachukua ukadanganywa Yesu ndiye amezaliwa. Maskini ya Mungu, haukuwa unajua. Pole, lakini umesherekea hizo siku zote bure. Nachinja mbuzi bure, kuku bure, pole lakini.
Mnamaliza wanyama bure na kupika chapati.
Na nguo nyingi kununua.
Na nguo nyingi unanunua bure, pole lakini.
Poleni.
Pole sana. Wamekupotezea hiyo muda yote. Mimi naona umestuka sana. Haukuwa unatarajia vitu kama hivi.
Hapana.
Pole sana. Pole sana. Ndio saa hii ndio wakati macho inafunguka ndio uone haki. Krismasi hakuna. Na ndio unaona katika Krismasi kuna mtu anaitwa Father Christmas. Nenda uulizie vizuri huyo Father Christmas ni nani. Ni makufuru mengine yanayofanyika. Tulia hapo dakika moja wewe nimalizane nayo ukienda. Oh. Excuse. So hayo ni makufuru kuanzia leo, cancel. Hautawahi sherekea Krismasi. Waislamu wanasherekea nini?
Idi.
Idi. Tunasikianga imefika Idi, tunaenda kusherekea Idi. Hiyo ndio unafaa usherekee 9:5 Hosea. Angalia kwa Biblia. Hiyo ndio imewekwa.
Mambo ni ya Hosea 9:5.
Alafu wewe hausherekei hiyo, unasherekea ingine. 9:5 Hosea. Yaani wewe unasherekea Krismasi.
9:5.
Krismasi ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani.
Sasa
Pole sana kama utasherekea. Lakini kazi yetu sisi Waislamu ni kukuonyesha hii ndio haki, ni wewe ufuate ama ukatae.
inasema, angalia kitabu ni cha Hosea 9 alafu aya ya 5 pamoja ndio hapo.
9:5 ya 5. Sikiza habari.
Inasema, mtafanya nini
Mtafanya nini katika siku?
katika siku ya mkutano wa Idi?
Muonyeshe vizuri, aseme malizia chini.
Idi na katika siku ya karamu ya Bwana.
Sikiza, katika siku ya karamu ya Bwana. Karamu ni sherehe. So Idi ndio watu wameruhusiwa kusherekea mpaka ndani ya Biblia. Lakini nyinyi mkaacha mkatafuta yenu ya Krismasi ambayo haiko ndani ya Biblia. Ambayo ile iko ndani ya Biblia ya Krismasi ni mwizi kuachiliwa kutoka gerezani.
Unasemaje?
Leo nimeshtuka sana.
Umestuka. Mimi najua lazima ustuke kwa sababu huko unajua, lakini mimi siwezi kukulaumu. Wewe ni innocent.
Kuna watu ambao wanakupoteza wewe. Kuna watu ambao wamekupoteza. Unawajua kweli?
Hapana.
Eh?
Siwajui.
Unajua wanaokupoteza?
Yeremia. Pole pole tu.
Pole pole tu, acha sikupeleke. Viongozi wako ndio wanakupoteza, sio kupenda. Wewe ni innocent. Wewe viongozi ndio wamekupoteza. Pili, Yesu hajakuja kuokoa mtu mweusi. Hakuna andiko Yesu amekuja kuokoa mtu mweusi. Yesu amekuja kwa ajili ya watu fulani ambao Mungu aliahidi. 13:23 Matendo ya Mitume. Haraka haraka kama charani.
13, 23.
23 Matendo ya Mitume. Wewe mtu mweusi una bahati kwa Yesu.
Mambo ni ya Matendo.
Kwa Yesu wewe unafanya nini? Sikiza habari. Muonyeshe na macho yake, asiseme tumeandika, muonyeshe kabisa.
Haya, weka uone na macho yako. Hii ni kitabu cha Matendo 13, 23, 23 natafuta hapa pande hii, sawa?
Sikiza, Yesu amekuja kuokoa watu gani? Hey. Aha.
Katika uzao ndio hii, katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyu ni Daudi, anazungumziwa hizi habari. Aha.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Mungu rudia tena asikie nani waliletewa, sio wa Kenya. Katika uzao wake mtu huyu, Mungu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Na nyinyi mnasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Hadi ya Bwana haivunjiki milele, haivunjiki milele.
Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, sio wewe.
Sio wewe.
Patie microphone. Wewe umeona Mwafrika hapo?
Hapana.
Ni Muisraeli. Mungu aliahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, na huyo mwokozi jina yake anaitwa Yesu. Yesu alipokuja anasemaje? 19:27 Mathayo. Hebu nione Waislamu kwa tulia kidogo.
19, 27, mambo ni ya Mathayo.
Waislamu nione kwa ishara ya mikono. Waislamu tuweke chini. Wakristo. Yaani hapa kumeisha Wakristo, wamebaki hao wawili.
Hapa nyuma pande hii uangalie.
Wapi?
Wako wengi.
Hapa dada dada.
Dada nikusalimie. Njoo, njoo dada. Njoo na mtoto, njoo na mtoto. Kuja. Kuja. Wanakuita nani?
Naitwa Mercy.
Masi, Masi njoo.
Masi karibu. Haya, tokeni, tokeni usiondoke babu.
Njoo Masi. Wewe pumzika hapo. Wewe usiondoke mzee wangu. Pumzika hapo na mtoto.
Tulia, wacha Masi akae hapo na katoto.
Alafu kuna huyu kaka nimeona ndiye amebaki tu Mkristo. Wewe uko hapa hivi. Huyu anaangalia nyuma, huyu ako na kofia huyu. Ndiye amebaki Mkristo, hao wengine wasaa kataa.
Oh.
Sasa wewe ndio umebaki na huyu mwingine, huyu mwenye kofia huyo.
Njoo baba.
Huyu ameshika nguo, mwambie akuje.
Ukawa.
Brother, pumzika hapa hivi. Pumzika hapo mwisho. Namna hivyo. Huyo kofia tena amejificha, ameukataa tena Ukristo. Safiri baba.
19
Yesu sasa alipokuja aliambiaje wanafunzi wake? Kwa sababu waliposikia huyu ni mwokozi kwa watu wao peke yake, sikiza walisemaje?
inasema 27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia,
27. Petro aliangalia Yesu akamjibu akamwauliza, Tazama,
tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata,
sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu. Tena anaulizwa direct question. Sikiza.
tutapata nini basi?
Sikiza, huwezi kufuata mtu blindly. Wanamuuliza, sisi tukikufuata wewe Yesu tutapata nini? Basi sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika viti 12
Yesu akawaambia, Mtaketi katika viti 12 mkifanyaje?
mkiwahukumu kabila 12 ya Israeli.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu anaambia hata wanafunzi wake watakuwa na viti 10 na ngapi?
Mbili.
Wakihukumu kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Za wapi?
Ya Waisraeli.
Hapo umesikia Kenya iko? Sasa wewe Mkenya uko wapi? 758 Qur'an. Wewe uko hapa.
Allah, alhamdulillah.
Wewe hata kujipeleka mahali hauko, mzee wangu.
Usijipeleke.
Wewe uko hapa Qur'ani 758. Wewe ndio uko hapa sasa.
758. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, kama mzee wangu wewe ni mtu.
hakika hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Hakika mimi Muhammad Ndio mtume wake, ndio Mtume Muhammad, ametumwa kwa watu wote. Sasa ni wewe uchague, utaenda kwa ule ametumwa kwako ama utaenda kwa mwingine ambaye hajatumwa kwako. Lakini sisi tunamwamini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Unasemaje mzee wangu ujiunge katika Uislamu? Kijana usiondoke. Aya, kijana. Tulia dakika mbili kwanza uvute unyunywe. Qur'ani 3:19 alafu mpatie.
Vuta baridi kidogo. Qur'ani 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi Basi sasa mzee wangu ni wewe utadecide. Unaambiwa bila wasiwasi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Patie dada.
Wacha tupatie masi.
Tulia dakika mbili narudi kwako kwa sababu kuna maswali mawili tu nataka nijue kutoka kwako mzee wangu. Nataka nijue Wakristo, wewe uliniambia Mkristo, mkienda haja kubwa na haja ndogo huwa mnatumia nini? Sisi Waislamu tunatumia maji. Na ya pili nataka unieleze Wakristo, mtu akifa nani alisema uzikwe na sanduku na suti na tai? Maanake sisi mtu akifa anazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, na mimi nitakuonyesha tulitoa wapi. Na wewe ya sanduku, suti, tai, mobile phone na airtime ilitoka wapi? Hiyo utanionyesha. Dada wanakuita nani? Ni Masi.
Naitwa Masi, Mkristo kamili. Nina swali.
Mkristo kamili.
Naam, umeuliza maswali mengi na mimi nina swali.
Lete hapo.
Nina swali hivi. Waislamu wakienda haja wanatumia kifaa gani kujipanguza?
Asante. Qur'ani 5:6 Qur'ani.
Swali nzuri.
Tena umeuliza swali nzuri sana.
Direct.
Direct question. Safiri.
6:5 inasema. Na baba inasema hivi.
5:6.
5:6.
Ungekuwa safika muda unakimbia.
Nimefika baba.
Naam.
5:6 nayo nimefika karibu kabisa. Inasema hivi. 5:6.
5:6 Qur'an.
Inasema enyi mlioamini.
Enyi mlioamini.
5:6. Enyi mlioamini. Niko naye baba. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa mmoja wenu au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Mpe maiki. So sisi Waislamu
Mimi nimeuliza direct question. Muislamu akienda haja anatumia nini ili awe msafi? Kama vile sisi Wakristo tunatumia tishu.
maji ndio Qur'ani imetuambia.
Maji tupu bila sabuni au?
Maji tupu kabisa.
Sasa I think
Hebu njoo hapa kijana. Hebu njoo kijana. Nataka unifunze kitu. Wewe mwenyewe.
yeah.
Huyu tuseme ni kijana yangu, sawa eh? Amejiendea haja nikamuosha na maji safi, maji tupu bila sabuni. Na mimi babake nikajipanguza na tishu. Wewe ukiingia nyumbani nani ana possibility ya kunuka mavi?
Hiyo tuta contact corona. Inakujanga hivyo sasa.
Wewe ndio nakuuliza.
Aje?
Mtoto saa hii amejiendea haja, nikamuosha na maji vizuri, maji safi. Na mimi nikaenda nikanawa na hata na sabuni mikono, lakini yeye nimemuosha kule amejitumia na maji. Alafu mimi baba mtu mkubwa nikajipangusa na kijikaratasi. Na ujue karatasi haimalizi uchafu, inapaka. Nikajipangusa hivyo, nikakaa pale na wewe ukaingia, wewe ni dada ukaingia nyumbani. Ai, ukaniambia hapa nasikia kuna nuka harufu. Taangalia huyu mtoto nimeosha na maji safi ama mimi baba niliyojipanguza na tishu.
I think the best option ni kutumia tissue juu ukimpanguza hivyo ama umuoshe kutakuwa na uvundo.
O kumbe ngoja kwa dada.
Lazima utumie ile perfume kidogo ya kudekeza dekeza.
Hebu dada nikuulize.
Alafu tena kitu cha pili,
Maanake wewe ukienda kwa haja, maanake huko unakuacha hivyo hivyo na uchafu yake.
I use tissue.
Tishu haiwezi maliza uchafu.
Tissue huwa inamaliza, na kuna stuff zingine zinaitwa wipes.
Ngoja kwanza.
Zinakuanga na unyevunyevu. Kuna tissue na kuna wipes pia.
Ngoja kwanza. Unatakaje hapa tufanye experience mimi nichukue?
So hiyo
Ngoja, nataka tufanye experience hapa.
inamaanisha Waislamu hawajakomaa, like they use ancient things. Sasa unajua sasa tuko, we have to be civilized. Si lazima utumie timaji, si lazima utumie Biblia za kitambo.
Oh.
Sasa hata hizo Biblia zenyewe na haya maandiko yameandikwa na binadamu.
Ni fake. Ni fake.
Kumbe Biblia imeandikwa na binadamu.
Zote zimeandikwa na binadamu.
Qur'ani sio binadamu.
Ni binadamu.
Qur'ani 80:11. Kumbe ndio huyo 80:11.
Iliandikwa na nani?
Alafu tujamaliza kwa usafi.
Yaani huyu dada anatuambia hata tukichafuka tusioge.
Ngoja, dada ni mzuri, anasema hivi subhanallah.
Dada mzuri, mzuri dada.
Na sijui sasa mtu akikuoa itakuwa namna gani? Ukiingia kwa kitanda kidogo itakuwa harufu imechange. Kwa sababu mtu ambaye hatumii maji, nguo yake ya ndani lazima itakuwa na uchafu. Mtu ambaye hatumii maji kwenda kwa choo, nguo yake ya ndani lazima iwe na uchafu. Mtoto ambaye anaenda haja anapanguzwa, kupanguza tishu inapanguza hivi, haimalizi uchafu. Wakati korona imekuja, wadadisi walisema uoge na maji, na ikipatikana sabuni utumie sabuni, lakini utumie maji iwezekanavyo. Ukienda kula chakula unatumia maji. Dada anatuambia hapana, nyinyi Waislamu mko zama za zamani, sisi Wakristo tuko civilization.
Yaani .com civilization.
Yaani sisi tumebadilika. Hata Biblia ni maneno yaliyopotea ya zamani.
Allahu Akbar.
Na ndio unaona yeye anadunga trouser yake na kifua wazi, anasema hawezi fuata Biblia kwa sababu Biblia kwanza iliandikwa na binadamu, sio ya Mungu. Na anakuja kwa Biblia, Biblia inakataza mwanamke kuvaa trouser na kuonyesha saa hii.
Hivi.
Ndio niambie kama hii pia ni ya zamani na kutembea kifua wazi.
Ama ni
Ameuliza swali, Qur'ani imeandikwa na nani? 80:11.
jibu Qur'ani, uliza swali ya Qur'ani.
Haraka haraka. Ameuliza 80:11.
Inasema 80:11 Qur'ani inasema, si hivyo, si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Ehe. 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 Hakika Qur'ani hii, kwanza Qur'ani ni nasaha, mawaidha, basi.
mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ehe. Ehe.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu
Ehe. Ehe. Asante. Ehe. Ehe. Sikiza, malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni revelation inaletwa kwa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Watu hawawezi kuandika vitu yao vya kichwa. Kwa mfano, wewe umeniambia vizuri, nyinyi wa Kristo hamfuati hizi vitabu. Kwa nini? Kitabu cha Biblia haijakwambia utumie karatasi ukienda haja, inakwambia utumie maji. Lakini nyinyi mmeacha Biblia, mnatumia karatasi. 9:10 Waebrania, alafu nikupe microphone.
wasallam.
10:9.
Bora useme naye Waebrania.
Achilia mzee wangu, alafu utaondoka.
Mambo ya Waebrania.
Bado nafasi iko nyingi tu nzuri. 9:10.
Mambo ya Waebrania 9:10.
10:9, haraka haraka wewe.
10:9.
Dada ana maswali tena amechangamka.
Ana maswali matamu. Inasema 9:10 inasema 10:9 Waebrania.
10:9.
Ninayo baba, inasema hivi 9:10.
9:10, haraka haraka. Umekuwa saa changamka, muda inakimbia.
Na kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Hii ni sheria ya mwili, sio ya kiroho.
vyakula na vinywaji na kutawala
Vyakula na vinywaji. Sikiza, kutawadha ni kunawa, na kunawa kwingine kuna Githurai na kwingine na kuna Jenga, unanawa.
kwingine na kwingine.
Malizia chini.
Inaendelea kusema kwingine na kwingine zilizoamriwa
Tena hizi ni sheria zilizoamriwa
hata wakati wa matengezo mapya.
hata wakati wa New Testament. Hii imekubaliwa. Kwa microphone.
Anayo.
Yesu alifunza watu wakienda kwa choo watumie nini?
Okay, sasa mimi venye nilikuwa nataka kujibu ni hivi. I think sisi Wakristo ni wasafi zaidi because tunatumia tissues.
Ndio nataka nijue.
Alafu kitu kingine, hata kama nimalize kuongea ndakupatia nafasi.
Ngoja dada. Unajua unatupoteza kwa sababu unatuambia nyinyi wa Kristo mnatumia tishu na hautupatii ushahidi Yesu alienda haja akatumia tishu.
Alafu kitu kingine,
Yesu ndio kiongozi, alipokuwa akienda haja aliwafunza mtumie nini, na tishu zimekuja juzi. Wakati wa Yesu hakuna tishu, walitumia nini ndio mkaamrishwa na Biblia?
kuna prove Yesu alikuwa anatumia tissue because of the way we Christians, nimekwambia sitaki ku prove through Biblia, kuna venye nakuprovia.
Hebu proof. Yaani Yesu alitumia tisho na tisho zimekuja juzi.
Yesu alikuwa anatumia tissue through the way sisi wa Kristo tukikufa tunawekangwa hizo stuff za white kwa mapua, tunanunua expensive coffins, unaona tuko civilized. And then another thing,
Ngoja, wewe unachanganya. Wewe unasema nyinyi wa Kristo mkikufa mnazikwa na sanduku expensive. Yesu alizikwa na sanduku.
yeah.
Na were preserved.
Yesu alizikwa na sanduku.
So that was then, this is now. Unaona? And then another thing, ulikuwa umesema hatuna proof Yesu alizaliwa December.
Oh, kumbe hiyo ni wakati wa Yesu hawakuwa wanajielewa.
Kuzaliwa si eti the way like kama alizaliwa 9 months ama inaweza kuwa alizaliwa December na yakaweka kwa incubator. So Yesu alizaliwa 25.
Wewe dada, tulia hapa dada, tulia, usiende dada. Yaani dada anatudanganya kabisa.
Incubator.
Yesu aliwekwa kwa incubator na wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya incubator.
Teknolojia hata moja.
Yaani huyu dada, subhanallah. Alafu dada ni mjanja, alipojua nitaingia upande yake, akajua acha akimbie.
Anakimbia, anatoroka.
Yaani kuna dada mjanja sana. Ati Yesu alitumia tisho wakati tisho zimeletwa juzi juzi. Hata babu zetu hawakuwa na tisho, zimeletwa. Alafu anasema ati Yesu alipozaliwa hakuwa amefikisha muda, aliwekwa kwa incubator. Yaani ukienda kule watoto ambao hawajafikisha muda wanawekwa pale. Alafu mbio akatoka kwa sababu amejua amedanganya. Yaani angalieni nyinyi Wakristo venye mnachezea mambo ya Mungu. Alafu yeye anasema sisi tunazikwa na sanduku mpya mpya expensive. Yesu mwenyewe hakuzikwa na sanduku. Wakati Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao, angetengeneza sanduku na hakutengeneza. Hebu mpe mzee wangu. Yaani dada alikuwa tu amekuja kufanya comedy kidogo alafu aondoke.
Anayo.
Wewe umemwona dada eh? Wewe mzee wangu umemwona?
Namuona
Huo ndio Ukristo huo.
kila mtu ako na njia yake.
Sasa unaona? Kumbe hata nyinyi lakini dada naye nini? Ah, turudi kwa kuzika. Nyinyi mtu akifa mnazika na sanduku. Mimi ndio swali yangu nilikuwa nimeuliza. Hii mambo ya kuzika na sanduku ilitoka wapi? Wewe kwa imani yako mnaamini Yesu alikufa, si ndio? Alizikwa na nini? Alizikwa na sanduku.
Hapana, alifungwa na nguo tu.
Alifungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Sasa swali, si Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao? Yusufu alishindwa tu kutengeneza kasanduku kadogo tu ka huyu mtoto.
Hapana.
5:5 Matendo. Hii sanduku ni biashara ya wazungu, haiko kwa alafu mzee wangu, tuongee kama wazee. Wewe unazika maiti na sanduku ya 400,000. Alafu kuna mtoto ameachwa ako hai, anashindwa kwenda kusoma kwa sababu pesa yote imepelekwa kaburini. Alafu unanunulia mtu suti wakati amekufa, na wakati ako hai hujai mnunulia hata mtumba wa 200, lakini akifa anakuwa ako na faida sana. Alafu mtu akifa unapeleka kwa fridge kama nyama, anakaa kule kwa fridge. Mtu akifa anafaa anazikwa siku hiyo hiyo, sio kupelekwa mochari. Sikiza 5:5 Matendo ya Mitume.
Mambo ni ya matendo.
Unajua sio kupenda kwenu, yaani ni kama huyu dada ni kama anaweza fungua kanisa yake.
Huyu anaweza kwa comedy mzuri sana.
Yaani yeye anasema hata hii Biblia ni ya kitambo, yeye hana haja ya mambo ya kitambo. Alafu ajali anakuambia kabisa Yesu alitumia tisho. Tisho imeapraiwa juzi tu. Sikiza habari.
Inasema.
Hebu nione Waislamu. Waislamu tuko wangapi? Waislamu. Brother nikusalimie. Brother bwana. Njoo tusalimiane brother, wala usiogope.
Ubarikiwe sana.
Salamu ya Mungu tu. Brother mzuri.
Ubarikiwe sana.
Wanakuita nani?
Eva.
Evans.
Eva.
Aibioli. Wailile huya.
Buya kabisa.
Bwana mbona unaogopa wewe?
Ai.
Mtu akiroka unaogopa. Pumzika tu hapo.
Wewe kumbe ni buya kabisa.
Pumzika hapo. Mwambie pumzike hapo. Unaogopa nini? Hebu nione Wakristo.
Usijali, mpe Mungu 5.
Wakristo, Wakristo. Wakristo. Yaani hapa jenga kumeisha Wakristo. Wakristo.
Wameinua huko chini.
Wako wapi?
Huko chini kabisa wameinua. Huko pande ile.
Wakristo. Hakuna. Hebu niwaone Waislamu.
Wakristo. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Teke chini. Aya, wewe brother mwenye kofia nisalimie. Wewe tu. Mimi nakuangalia wewe huna uoga. Nisalimie brother. Wewe nisalimie eh. Mimi naangalia mtu ambaye haogopi bana. Alafu watoto warudi pande ile kabisa. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi ni Vincent.
We.
Kumbe serikali eh.
We, toka hii hiyo.
Hebu msika hapa. Mimi najua wewe uweze dakika mbili tu msalimie huyu kijana.
Ndio babu.
Anaitwa Ali.
Msalimie babu bwana.
Ah, namna hivyo.
Barikiwe sana, tulia.
Unajua wengine wanaogopa sijui kwa nini. Haya, msomee 5:5 Matendo.
Inasema mambo ni ya Matendo 5:5.
Ehe. Inua sana nini ehe.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Sikiza, huyu ni Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Ilifanyika nini?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia maneno haya.
Ehe. Ehe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe. Ukisikia Muislamu amekufa hapa Njoo uchungulie uone. Anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda.
Wakamchukua nje
Wakamchukua nje wakamzika.
wakamzika.
Hakuna mambo ya sanduku wala kupelekwa mochari. Hebu mpe microphone mzee.
Anayo,
We mzee wangu, ungependa watoto wako wakuje kukuzika na sanduku ya 250,000 ama saa hii uko hai wakuletee kitu kula kule?
Inategemea tu.
Wewe hutaki. Wewe ungetaka uzikwe na suti ama uvae suti ukiwa hai?
Huko kwetu huko ndio wanasemanga hawezi zikwa na sanduku.
Kwenyu kuna watu wanakataa kuzikwa na sanduku.
Yeye
Kwa sababu sanduku ni mila ya wazungu
anasema tu awekwe tu namna hiyo na
kabisa.
afunikwe na blanketi.
Hao ndio watu wanaojua, kwa sababu sanduku mila ya wazungu. Tena wamekuja kukuwekea uzito. Mtu akifa kazi yake imeisha duniani. Kama alifanya maovu anaenda kulipwa na maovu. Kama alifanya mazuri anaenda kulipwa na mazuri. Unanipata? Tulia dakika mbili, mpatie huyu kakangu.
anayo.
Nikumbushe jina brother, alafu sauti yako nzuri sana. Chukua microphone, wala usiogope.
Kwa majina ni Vincent Orogo.
Orogo, eh? Asante sana. Wewe umeniambia ni Mkristo ama ni Muislamu? Manake unapendeza kama Muislamu. Najua Muislamu ako na nuru.
Bado kwenda kanisa.
Bado unaenda kanisa?
Sijaenda.
Hujaenda kanisa na wala hauendi msikitini. Weka mic hivi.
Eh.
Wewe uko katikati.
Eh.
Kanisani uendi, msikitini uendi.
Yote siendi.
Yote uendi. Asante sana. Mimi nataka uende msikitini kwa sababu ya hii Qur'ani 3:85 muonyeshe.
3.
85. Yaani wewe umegoma, umesema kanisani siendi.
Haya, angalia hii Qur'ani.
Ulipochungulia ukaona huku hakuna nini ukasema uendi. Hebu sikiza.
85 hii inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi pe microphone.
basi haitakubaliwa kwake.
Mungu anasema ukija kwa Mungu na dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu, Mungu hataikubali. So tunakuhusia uwe Muislamu kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya faida yako. Yaani wewe ukisilimu haumfaidishi yoyote, unaifaidisha nafsi yako kuiokoa na moto wa Jahannam. Qur'ani 3:102 muonyeshe. Mungu anasemaje? 102.
3:102 inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha Mwenyezi Mungu, wala msikufe isipokuwa.
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu wa kamili.
Patie microphone. Mungu anasema binadamu yote asidhubutu kufa isipokuwa amekuwa nani?
Anayo
Muislamu.
Muislamu. Na kuwa Muislamu ni wepesi, ni kutamka maneno mawili. Unakubali Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ni Mungu mmoja. Unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakubali Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakubali Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ibrahimu mtume wa Mungu. Unakubali manabii wote wametumwa na Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu. Ya pili, nguzo ya pili ni sala. Unakuonyesha namna ya kutawadha na namna ya kusali. 22:77 Qur'an. Unasali namna hii.
22:77 Qur'ani inasema,
Angalia namna unavyoenda kusali msikitini, yani kumwabudu Mungu wako, kwa sababu tangu uzaliwe haujai mwabudu Mungu. Kitu unafanyanga ni kuomba. Kuomba ni tofauti na kuabudu. Ibada ina vitendo. 22:77 Qur'an.
inasema, enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini, sikiza, katika kusali kuna vitendo vinaendelea.
salini, rukuuni
Angalia tunarukuu namna hivi, angalia pande hii tunarukuu namna hivi tukienda msikitini.
na sujuduni
Na unasujudu, maana yake unapeleka uso wako mpaka chini namna hivi.
na muabuduni Mola wenu.
Na hapa unaposujudu ndio unamwabudu Mola wako. Kama haujawahi sujudu, haujawahi mwabudu Mungu, kwa sababu Musa, Ibrahimu, Yesu wote walikuwa wanapeleka nyuso zao chini kumwabudu Mungu. Pe microphone.
Anayo.
Hii ndio ibada peke yake Mwenyezi Mungu amefundisha watu kumwabudu. Unapeleka uso wako mpaka chini, na usione uso wako kama ni muhimu sana, kwa sababu ukikufa hiyo uso inakuliwa na mchwa. So ukiwa duniani msujudie Mwenyezi Mungu aliyekuumba, huenda akawa na radhi na wewe akakuepusha na moto wa Jahannam.
Kuna swali ungependa kutuuliza?
Bado.
626 Qur'ani.
626 Qur'ani na si.
Brother, nikusalimie. Salamu ya Mungu brother. Yaani nimekupenda. Salimie. Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuitaje kaka?
Naitwa Pray.
Ibrahim. Muislamu.
No. Yeah.
Mbona unaogopa? Kwani Muislamu anaogopa? Eh? Aogope. Ah, dada nikusalimie. Alafu wewe umekuja na ukahepa, rudi kwa kiti wewe. Wewe sikusalimia tarudi tu kwa. Ah, huyu dada mwenzangu njoo. Huyu dada hapa. Wewe enda kwa kiti wewe. Enda kwa kiti wewe kwanza umetuambia Yesu alitumia tisho, kaa pande hii, kaa pande hii. Alitumia tisho alafu ukahepa na huku tuonyesha alitumia tisho gani? Hanana magani.
Hajatuambia.
Dada nikusalimie. Mzuri eh? Awe pumzika basi usikie, maanake naona unahepa sijui kwa nini. Ah, msemee. Sita mia
626 inasema
Alafu nirudi kwa dada. Alafu dada anarusha maneno anaenda mbio.
anahepa.
Tamwachia mzee Kariuki ndiye anaweza kumpeleka polepole. Mimi nitamkimbisha.
626 inasema na hii dini ya Uislamu.
Brother nikusalimie pia. Brother, hata kama ni Muislamu nanisalimia. Wanakuita nani brother?
Cosmas. Cosmas.
Columnist. Ah, hebu pumzikie hapa.
Pole
Dakika moja tu kwa hii kiti tu. Ah, kabisa dakika moja tu iwezi kuharibu masaa yako. Hiyo kiti nimekuwekea hapo dakika moja tu, kaswali kamoja unaondoka.
hiyo kitu tulia hapa.
Ah, muonyeshe 626.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu iliyofanyaje?
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka anayo.
Patie microphone. Uislamu tunaambiwa ndio peke yake njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, na hakuna dini duniani inaambia watu wataenda paradise isipokuwa Uislamu peke yake.
Nyoka.
Ndio dini peke yake inawadhibitishia watu wakiwa Waislamu na waabudu wanaenda paradise. Hakuna dini nyingine iko na hiyo uzito wa kusema hivyo. Uko na swali nyingine ungependa kuuliza? Hauna? Ungependa kuingia? Ah, tulia sasa, tunamjua tutafuruga nini? Tutafuruga nini?
Sasa kitu yenye ningesema,
Hebu sema sasa.
mtu kuingia dini ni uamuzi na ni muda.
Naam. Ni muda.
Ni muda.
Asante sana.
Utanipea muda.
Sisi hatuwezi kukupa muda kwa sababu sisi sio Mungu. Wewe uambie Mungu, wewe Mungu, nimejua Uislamu ndio dini yako, lakini wewe Mungu wewe nipe muda. Wewe uambie Mungu akupe muda, yaani hutaki kuenda kwa dini yake akupe muda na hujui utakufa lini. Kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa hakuna kulazimisha mtu katika dini. Kazi yetu ni kufikisha ukweli na kuonyesha hii ndio njia ya kweli. Ukifa sasa hauna mtu utalaumu. Hautasema Waislamu hawakunieleza, sisi tumekueleza. Wewe ukajikatalia mwenyewe. So hakuna kitu utamwambia Mungu. Utaambia Mungu nilijua na nikakataa. Sasa Mungu ndiye atajua akuweke motoni akuunguze. Anapata vizuri? Uamuzi ni juu yako. Decision ni yako. Tulia dakika mbili. Mpe ukaka, maana naona ana haraka anasema anaondoka.
Ana haraka.
Tulia tu hapo usiwe na wasiwasi. Brother wamesema wanakuita nani?
Naitwa Cosneda.
Jina ngumu hiyo nayo.
Kavinya.
Peter Collins au Cosneda?
Kosdeda.
Hey.
Kosnyejas. Hiyo kali nayo. Aha, wewe dini gani hivi?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, asanti. Ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Swali ya dini, mambo ya siasa tukwangi nayo. Kwa nayo ungependa kuuliza?
Sawa. Kisha niulize swali moja.
Hebu lete hiyo swali moja nisikie.
Swali langu inaenda hivi.
Naam.
Wakristo wanaabudu Jumapili.
Naam.
The same same Wakristo wanaabudu Jumamosi.
Jumamosi,
Waislamu wanaswali Ijumaa.
Naam.
Swali langu je, kati ya watu watatu nani mwenye nasali siku yenye Mungu alipumzika? Siku gani Mungu alipumzika?
Asante sana. Asante sana. Swali yako tena classic. Nani anayeabudu siku ambayo Mungu ameitaka? Maanake wewe tu Ndio utanijibu hiyo ya Ukristo, kwa sababu kuna wale wanaenda Jumamosi, kuna wale wanaenda Jumapili. Sisi Waislamu tunaenda kuabudu Ijumaa na kila siku. 62:9 Qur'ani, ungekuwa usafika baba. Tumuonyeshe na umuonyeshe kwa maandiko. Angalia ya Uislamu 62:9 na umuonyeshe kwa maandiko.
Haya.
Sijajua, labda uangalie 62:9 Qur'ani, haina shida hiyo. 62:9.
62:9 Qur'ani inasema. Njoo uangalie vizuri hii.
9.
62:9. Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Ehe. Enyi mlioamini. Rudia vizuri ndio asikie.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Na Mungu anasema tuache biashara siku ya Ijumaa. Ukiadhiniwa tunaenda msikitini. Na sisi Waislamu hatuabudu Ijumaa peke yake. 22:36
22, 24, 30, 24, 36 inasema.
4:36 36. Sisi tunaabudu kila siku.
Haraka inasema 36, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti, msikiti.
yaani patie microphone, microphone.
Yes kaka.
Sisi Waislamu siku ya Ijumaa imetajwa,
Nitakuuliza kwanza kwa kukusumbua. Umesema siku ya kusali ni Ijumaa.
yaani imeandikwa, na sisi tumeamrishwa tusali kila siku, lakini Ijumaa imefanywa idi katika sisi.
Imeandikwa. Swali ni la pili inakuja. Siku ya nataka kwa wiki kuna siku ya kwanza Mungu alipumzika siku ya saba.
Naam. Naam. Hiyo imani upande yangu mimi siwezi amini Mungu anachoka, kwa sababu anayepumzika ni mwenye anachoka.
Aliumba vitu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita na siku ya saba akawa
Akapumzika, amechoka.
sikuchoka, akatenga kama aseme hiyo ndio siku ya kupumzika. Ndipo unaona tunachukua muda ya kwenda. Si kama mimi nitaenda kanisani, kama wewe utaenda msikitini.
Wewe unaenda siku gani?
Mimi naenda Jumapili.
Wapi imeandikwa uende Jumapili? Mimi nimekutolea yangu. Angalia, twende in fair game. Manake kuna Wakristo, kuna Waislamu. In a fair game. Mimi nimekutolea Ijumaa imeandikwa kwa Qur'ani. Tumeambiwa tuabudu siku ya Ijumaa na nikakutolea kila siku tumeamrishwa tuende mara tano. In a fair way, nitolee andiko moja ndani ya Biblia watu waabudu Jumapili. Mimi nakuhakikishia nafunga huu mkutano, naanza kuhubiri Injili hapa sasa.
Kulingana na kalenda ya Wakorintho, Jumatatu tukienda kulingana na kalenda, kuna vile walidanganya ama walichanganya watu.
Kumbe watu wanaabudu
Sikiza, sijamaliza. Tukianza kuhesabu kulingana na kalenda, siku ya kwanza inastahili kuwa Jumapili.
ndio
But kulingana sisi binadamu wa Afrika, more especially sisi huwa tumeacha kuabudu Mungu, tunaabudu white skin, kwa sababu alikuja na Jumapili. Wakati kwa Kiswahili Jumapili ni mbili, na nakwambia ni
wala hata ni
ni siku ya saba. Na baadaye tukianza kuhesabu Jumapili ni siku ya pili. Basi tukihesabu kulingana na kalenda, Jumapili ndio siku ya kwanza kwa wiki.
wacha tuache hiyo. Mungu katika Biblia wapi amesema watu waabudu siku gani? Au Mungu alisahau kwa Biblia kusema watu waabudu siku gani? Tuachane na hii mambo ya kalenda ya watu.
Mimi sikukutolea kalenda ya watu, nimekutolea kwa Qur'ani ambayo ni kitabu cha Mungu nachokiamini. Wewe na wewe unaamini Biblia. Wapi Biblia inakuambia uabudu Jumapili au Jumamosi? Ili tuende kwa vitabu, tuache ngonjera yangu na wewe. Wapi kitabu inasema tuabudu Jumamosi au Jumapili venye unaabudu?
Sabato ni siku gani?
Sabato ni siku gani? Mimi kama Muislamu, mimi ukiniuliza mimi nitakujibu kwa mjibu wa Qur'ani. Sabato ni siku gani? Mimi nitakujibu kwa mjibu wa Qur'ani. Qur'ani 7:164, anza 63. 163. Nianzi, umeniuliza mimi Muislamu, Sabato ni siku gani? Mimi nakujibu kwa Qur'ani. Alafu wewe Mkristo utujibu na Biblia, Sabato ni siku gani? Qur'ani 7:163 baba.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Sikiza, walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Ilikuwa ni uvuvi.
Samaki wao walipoijia juu juu siku ya Jumamosi yao.
Walikujiwa juu juu siku ya Jumamosi yao. So Sabato kwa sisi Waislamu tunaambiwa ilikuwa ni Jumamosi. Qur'ani ni 16:123 kama sijakosea. Haraka haraka.
16 16 123 naye baba 123 16
123. Safiri kama cherehani ama 124. 123.
inasema kisha tukafunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu.
124.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
Sikiza, hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana.
ni wale waliohitilafiana ndio iliwekwa juu yao. So mimi Muislamu najua Sabato ni Jumamosi kwa mjibu wa Qur'ani. Mpe microphone.
Anayo
Qur'ani imeniambia Sabato ni Jumamosi. Sasa swali, kwa Biblia Sabato ni siku gani?
Si Sabato ni Jumamosi.
Wapi imeandikwa kwa Biblia?
Kwa sababu tukienda tukihesabu masiku, tukihesabu
Sio kuhesabu. Wapi ushahidi kwa Biblia? Hii ya kuhesabu ni mimi na wewe. Nauliza ina humble way. Kama mtoto wako amekuja nyumbani akakuuliza, baba, Sabato ni siku gani kwa Biblia? Hajakuuliza kwa maoni yako. Mungu haiwezekani ashindwe kuweka siku yake. Wapi amesema Sabato ni Jumamosi?
kaka, nende polepole, kwa sababu mimi nimekuuliza swali nikajibu nikaridhika. Umeniambia kulingana na Qur'ani imesema Sabato Jumamosi.
Kwa mujibu wa Qur'an. Jumamosi.
So kati yangu mimi na wewe, mwenye anaabudu Jumapili na mwenye anaabudu Ijumaa tumekosa basi.
Naam. Waislamu moja.
Imekataa.
Waislamu wangapi wanaabudu Jumamosi? Mkono juu. Yeah. Waislamu kila siku tunaenda mara tano. Jumamosi utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaitwa msikitini. Jumapili Allahu Akbar, Allahu Akbar, Monday Allahu Akbar. Kila siku Ijumaa mara tano kwa siku, kila siku tuko msikitini. Wewe ndio unaenda Jumapili peke yako, na Jumapili sun ilikuwa ni sun worshiping day. Jumapili ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Ezekieli 8:13. Nisiwe maneno yangu naongea, sikiza habari. Jumapili ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Wewe ukisikia mtu anaabudu Jumapili, anaenda kuliabudu jua. Sikiza habari. Ezekieli 8:13. Haraka haraka.
hii mambo ya Ezekieli 8:13.
13.
Mambo ni ya Ezekieli.
Karibu sijui kama ataranga au msichana yeye.
Ezekieli akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda.
Aha. Akaniambia tena. Aha.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi.
Aha. Aha. Aha.
16.
Hebu enda 16. 8:16.
Moja kwa moja. Haya, sawa. 16 inasema akanileta mpaka ua wa ndani.
Aha. Hebu sikiza, you cannot serve two masters at the same time. Sikiza hapa Biblia, uangalie vizuri.
Iko nakutolea iko hadi hakuna.
8:16. Iko, hii ni African Bible.
Hii ni African Bible iko inasema 16 inasema akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea mashariki.
Hii ni African Bible iko nayo. Aha. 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 Aha.
Basi wakaniambia wakaabudu,
Now. Now. Now.
Rudia vizuri bila wasiwasi.
nao wanaliabudu jua.
Nao hao watu walikuwa wakiliabudu jua, ndio ikaitwa sun worshiping day.
Sun worshiping day.
Ikaja ikaondolewa worshiping, ikabaki Sunday.
Kaka,
Naam baba,
nataka kuchallenge kitu moja
kabla hujani challenge, mimi nakubali challenge.
na kuomba tu,
Utani challenge eh?
Anahepa.
Lakini mimi sitaki kabisa.
sikuepa.
Brother, mimi nataka kabisa, wala sina wasiwasi.
Unaona, hii ni Biblia mbili.
Hii ni African Bible na hii ni King James Version.
Biblia ni moja. Kuna Africa Bible. Yes.
Sasa mimi nataka uniprove wrong, eh? Nitolee siku gani Wakristo wanaambiwa waabudu.
Kaka, mbona
Biblia iko mpaka kwa simu.
Hataki kutoa, anahepa.
sikiza, please, tupande pole pole. Najifunza kutoka kwako, najifunza kutoka kwangu. Hii Biblia ni mbili tofauti. Hii Biblia iliandikwa na binadamu.
Ndio hii andiko iko hapa.
Hii haina hiyo basi ya
Muonyeshe ndio hii verse.
Ndio hii. Hapa nisome hapa.
Hii tumesoma miaka kuja songea hapa uone.
Ndio hii. Wewe wacha mchezo bana.
8:16.
Ndio hii, usifungue kwingine. Ndio hii hapa.
Ezekieli ndio hii.
Ezekiel ndio hii.
Ezekieli 8:23. 8:16.
8:16.
Wewe umesema haiko.
Ndio hii. Ndio hii 16, angalia hapa ndio hii.
Usilete ujanja katika mambo ya Mungu.
Anahepa.
Pole pole paka wapi? Inasema ndio hii.
Hebu mpe mic, hebu mpe mic.
Unafungua na mimi nimefungua, anataka afungue nini?
Ngoja, mpe mic, mpe mic.
Hii ndio hii Ezekieli.
Ali, mpe mic. Unataka kutafuta ingine gani? Hebu tusomee wewe mwenyewe hiyo 8:16. Si umesema haiko. Hii ni King James, hii ni African. Kwa hii ni ujanja inatumika kwa kanisa. Mimi najua unapoona ukweli, wewe umeambia hawa watu wote na Wakristo, mpaka huyu kaka amekaribia kwa sababu amestuka.
si ujanja.
Huyu ako hapo nyuma na kofia. Wewe umesema kwa hii Biblia hakuna hiyo andiko. Ili tuwe waongo, Biblia ndio hiyo tunataka utusomee 8:16 Ezekieli, na uchukue hii ingine usome 8:16 Ezekieli
Soma.
8 hii 16.
Soma.
16.
Soma.
Hakunanga kuhepa katika mambo ya Mungu. Ukweli ukifika umefika.
Soma, soma.
Hakunanga ujanja mambo ya Mungu.
Soma. Soma.
Ujanja hapo.
Soma.
Usome time inaenda bana.
Time inaisha, tumebakia dakika 5. Hata Kariuki nilikuwa nataka alambe, atalamba kesho tu.
Ezekiel 8:16, kumwabudu sanamu hekaluni.
16
Hiyo ndio deadline. 16 inasema hivi.
inasemaje?
Akapeleka mpaka ua wa ndani ya hekalu.
Akanileta.
Aha.
Soma.
Wacha some, wacha some. Haraka haraka baba, time ndogo.
Haya twende.
Akanipeleka mpaka ua ya ndani ya hekaluni lake Bwana.
Aha. Na aha. Aha.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na altare, walikuwepo watu kama 25 wakielekeza kisogo hekaluni la Bwana na kuelekeza upande wa mashariki.
Aha. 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 Asante. Asante. Na
Nao waliabudu jua wakielekea upande wa mashariki.
nao wanafanyaje?
Akaniambia, mwana wa mtu, ameyaona hayo. Je, ni jambo dogo kwa nyumba ya Yuda
Nini ulikuwa unasema haiko hapa na ndio hiyo tumesoma hapa?
Wacha niendelee kuelezea.
Kuendelea utaendelea. Nataka utuprove wrong ili tuonekane labda tunakudanganyia. Ungetuambia hawa Wakristo, hii haiko hapa, hii iko hapa. Sisi hatuna kazi ya kuandika Biblia. Hii imeandikwa na Waafrika, hii imeandikwa na Wazungu. Hii ni King James Version 1952.
Hii Catholic.
Hii ni Kiafrika, ni ya Roman Catholic hii. Imeandikwa na mapadri, tena wamekaa chini wakaliandika. Hii nayo imeandikwa na wazungu, akiitwa ule King James Version alikuwa ameandika 19, ilikuwa ni hii ni tafsiri ya 1952 lakini iliandikwa 1116 hii Biblia.
1952. 1611. 1611.
1611 ndio imeandikwa na wazungu wakiwa wamekaa chini namna watakavyocolonize wa Afrika kwa njia ya imani. Sasa swali yetu ndogo, si tumekutolea Waislamu wanaabudu Ijumaa na kila siku. Hebu tuonyeshe Wakristo wanaamrishwa waabudu siku gani kwa Biblia?
Ni Sabato.
Wapi imeandikwa Sabato ni siku gani?
Siku ya saba kwa wiki ni Saturday.
Kumbe wale wanaabudu Jumapili wamepotea.
Wote wamepotea.
Asante sana.
Mimi nimepotea, wewe kuabudu Ijumaa tumepotea.
Ngoja. Sisi hatujapotea. Wakristo wenzako wale wanaabudu Jumapili, wewe ndio umeambiwa wamepotea. Hebu tuulize Mungu, Mungu, hii Sabato unaibakisha? African Bible Lab. Pigie Mwanzo 2:2-1, piga fanusi yake, alafu niingie kwa dada. Tulia wewe, usije ukawapoteza Wakristo wa Jumapili. Wewe walichanganyikiwa kwa sababu Mungu hakutaja siku maalum. Ngoja tulia, lazima ukweli itokee leo. 2:1 Mwanzo, haraka haraka, 2:1, time imeenda. Mwanzo, alafu huyo ana swali 2:1, nisomee hapa.
Inasema 2:1 mambo ni ya mwanzo, inasema
Hey! Hey! Haraka haraka.
baadaye
Baadaye Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato
alibadilisha nini? Akafanyaje?
akaweka siku nyingine.
Mungu aliondoa hiyo Jumamosi. So wewe usiende ukahukumu Wakristo wa Jumapili ati wamepotea. Mungu alicancel hiyo Jumamosi, akaweka siku nyingine. Siku nyingine ndio hiyo unaambiwa 72 62:9 Qur'ani.
Tumalizia hapo baba, tumalizia.
Mungu ameondoa Sabato, ameweka siku gani? 62:9 Qur'ani.
Kwanza ina uhondo baba.
Haraka.
Yesu alipokuja alieleza mabadiliko hayo.
Yesu alipokuja akaeleza kuna mabadiliko, Sabato imeondolewa, cancel. Hakuna hiyo mambo ya kuambia watu waende Jumamosi, imewekwa cancel. Sasa gani Mungu aliweka hiyo siku nyingine? 62:9 Qur'ani, haraka haraka, kama charani.
62:9 inasema, enyi mlioamini, ukiadhiriwa siku ya Ijumaa kwa ajili ya sala.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, Mungu amebadilisha Sabato akaiweka Ijumaa, ndio ikatukuzwa. Na leo nimekuchallenge nikakwambia tupatie siku gani Wakristo wanaambiwa waabudu, umekosa mpaka sasa. Tulia, mpe wa mwisho, alafu nikuje kwa dada.
Tulia. Haya, karibu sana kaka.
Wewe wa mwisho, brother, hebu songea hivi, swali yako yote iko haraka haraka.
Swali yangu ni moja, wanaenda Yeremia.
Wanakuita nani kwanza? Jeremia, asante, ubarikiwe.
Amen. Sasa nasema kwa nini nyinyi lazima mchinje ng'ombe ama kitu yote ndio lazima mkule hiyo nyama?
Oh, asante sana. Kwa nini sisi
Waislamu.
Waislamu tuchinje ndio tukule hiyo kitu? Kwa Qur'ani hiyo nataka Qur'ani 5:5 nadhani maelezo yake, hebu niangalilie.
Barwani ama hii tafsiri
Hii ya Farsi tumeharamishiwa vitu
5:5 Qur'ani
vilivyochinjwa si kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu.
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ama fanya hivi, Qur'ani 5:3
Ninayo tunaenda hapo.
5:3, haraka haraka.
Inasema
Ameuliza kwa nini tuchinje? Kwa sababu kitu ya kwanza, nyinyi ndugu, nyinyi wa Kristo hamna sheria ya kuchinja.
kabisa
Unaweza chukua mnyama na umeweka kisu hapa na anaona ile kisu, alafu wewe unashinda hapo kwa shingo ukikata hivi. Kisu katika sheria ya kuchinja lazima ile kitu unatumia kwa kuchinja kwanza kiwe na makali.
iwe ni makali.
Yaani ukipitisha shwa shwa umemalizana na huo mnyama, kwa sababu pia ule ni mnyama anahisi uchungu. Unapata vizuri eh? So ana haki zake pia mnyama. Kuku ana haki yake katika Uislamu, mbuzi ana haki yake. Huwezi chukua chuma unamgonga ukule. Hapana, ule ni mnyama anasikia uchungu, so ile kisu unapitisha mara moja pia pia. Sawa, maliza. Sikiza habari Qur'an 3, Qur'an 5:3. Haraka haraka baba.
Inasema mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sikiza, na nyama yote tunachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. So mnyama anayechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hatujaruhusiwa kula. Nyinyi wengine wanachukua kuku, anavunja shingo, anavuruta. Mwingine anachukua mlango, anaweka kuku pande ile, kichwa pande ika, kichwa huko, mwili huko.
Anagongesha.
Hiyo hatuwezi kula, ni haramu. Mpe microphone, tulia hapo.
Mbona unakimbia unauliza swali?
Mbona unakimbia? Na ndio serikali ya Kenya ikaweka vichinjio vyote Kenya iwe wanachinja ni Waislamu, kwa sababu wanajua haki ya wanyama. Mpatie microphone.
Anayo.
Ndio hiyo, ndio sababu ni Mungu amesema mnyama pia ana haki zake, haufai kumsikiza uchungu.
Nimesikia.
Umesikia eh? Na inakuwa ni halali nyama ya Muislamu amechinja, mnaadhibu vizuri.
Haya, swali ya pili.
Swali ya pili, alafu dada asilimu bubu yake niko naye.
Swali ya pili, mbona mnatuita sisi wa kafiri?
Asanti. Kwa nini tunawaita Wakristo makafiri? Yaani wewe umeuliza swali nzuri sana. Wewe ukisikia Muislamu anakuita kafiri, labda yeye mwenyewe sijajua ametoa wapi. Kitabu ambacho kinaita watu makafiri ni Biblia. 1:4 Yuda, muonyeshe hapo.
Hii mambo ni ya Yuda.
Biblia ndio imeanza kuita watu makafiri. Sikiza, 1:4 Yuda.
Haya, angalia ndio hii.
Angalia hapo na macho yako, sitaki useme tumeandika wenyewe kama huyu kaka yetu.
Mambo ni ya Yuda.
1:4 Yuda, sikia kafiri ni mtu aina gani?
Mambo ya Yuda.
1:4.
Yeah, oh sorry.
Haraka haraka wewe msomaji bana. Time nayo inanipiga kisogo hapa.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kesho mapema tuanze na wewe hiyo siku ya ibada. Enda ulize mchungaji ni siku gani.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu kwa watu
Adhana iko karibu. Ikakaa itaadhiniwa bado.
walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Angalia vizuri. Biblia ndio inaita watu makafiri. Makafiri ni kina nani hao? Malizia chini.
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ukisikia mtu anasema Mungu ni watatu, Biblia inasema huyo mtu ni kafiri.
Kafiri.
Biblia inasema ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, huyo mtu ni kafiri. Biblia ndio inasema, sio sisi. Biblia inasema wanamkataa Mungu aliye peke yake Mola. So Biblia ndio inapatiana ruksa ya kuita watu kafiri, sio sisi.
Na kwa wale Waislamu siku hizi wenye wanakuwa pia wanafanya mambo yenye sio iko na hiyo Uislamu yenu, kuna wengine wako sahihi na niko sure hata wewe pia umewahi wasikia ama umewahi ona mabaya.
Wanafanya mabaya. Mungu hajawaacha. 40 40 Qur'ani. Haraka haraka wewe.
40 40 Qur'ani.
Mungu hajawaacha hawa wanaofanya mabaya na ni Waislamu.
Allahu Akbar.
Mungu anasemaje?
Sikiza Mungu anasemaje.
Haraka haraka.
Naye Baba 40 40. Afanyaye ubaya, afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya, afanyaye ubaya. Mungu anasema ukifanya maovu hata ukiwa Muislamu utalipwa na hiyo mabaya yako. Hakuna mambo ya kufefa mtu. Malizia.
na afanyaye wema
Na yeyote anayefanya mazuri
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
wafanye nini? Yaani akifanya mazuri na ni Muislamu unaingia paradise, lakini ukifanya mabaya unaingia jikoni.
Jikoni unatokota
Hata ukiwa Muislamu ukifanya maovu unaingia jikoni kama hautatubu. Lazima ulete toba. Mpe dada.
anayo.
Dada mpe huyu, dada mpe dada, tulia dakika mbili, mpe dada. Dada sema bismi.
Nina swali kwanza.
Leta hiyo swali. Malizana nayo usilimu. Bubu yako iko hapa, madada watakupatia swali.
Nina swali.
Lete swali.
Nakubali Kiislamu ni dini na Kikristo ni dini, si ndio? Ni ukweli.
Sasa umechanganya. Uislamu tunakubali ni dini kwa sababu
Tukutane kesho.
kesho mapema. Kesho niko hapa na Jumapili inshallah Mwenyezi Mungu akitaka.